E bwana, karibu katika wakati mwingine tena wa kujua kile kinachoendelea kwenye habari za burudani na michezo ndani ya Fad Media. Ila kikubwa bwana, nipende kukumbusha usiache kusubscribe, kulike, lakini pia kubonyeza alama ya kengele pale notification kupata kila taarifa ambazo za kukujia kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, iwe ya kiburudani na kimichezo, ni pekee ndani ya Fad Media tuweze kupatia kwa ustadi wa hali ya juu kabisa. Na sasa tukielekea kwenye ligi kuu Vodacom Tanzania bara, bwana, mambo yanazidi kuwa bam bam, mambo yanazidi kuwa bulbul. Mnyama Simba Sports Club leo atakuwa dimbani kumenyana na vijana hawa matajiri wa Chamazi, nazungumzia Azam Football Club, wakimalizia mchezo wao wa kiporo, ambapo Simba Sports Club atakuwa akichapa na Azam majira saa 10 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ila kikubwa ni ujio wa wachezaji wapya wa Simba. Tunamfahamu mtu kama Junior Lukosa ambaye watu wana Simba bado hajaweza kumuona kwa ustadi kabisa. Perfect Chikwende ambaye naye pia katika ligi kuu Vodacom Tanzania bara ana mechi moja, lakini pia ana asisti moja ndani. Ila kingine ni kuchezeshwa kwa Bernard Morrison, huku Mwakalebela yeye aliweza kuitahadharisha klabu ya Simba kama ikitaka kuona cha moto imchezeshe BM3 Bernard Morrison. Lakini katika mechi iliyopita dhidi ya Dodoma Jiji, BM3 aliweza kuhusika katika mabao yote mawili, ametengeneza bao la kwanza, lakini pia akafunga bao la pili na kuisaidia timu yake kupata bao tatu au kupata pointi tatu kutoka kwa Dodoma Jiji. Tuachane na huko bana, sisi tunazungumzia Simba Sports Club na Azam Football Club. Katika mechi tano zilizopita za Simba Sports Club na Azam Football Club walizokutana wao, matokeo yalikuwa ni kama ifuatavyo. Mechi ya tano kutoka mwisho ilikuwa ni Simba dhidi ya Azam ambapo walitoka kwa bao 4-2. Na kumbuka mechi hii hapa ilikuwa ni mechi ya ngao ya hisani kumtafuta ambayo ilikutanisha bingwa yule kutoka VPL, mabingwa aliokuwa amebeba ngao ambao amebeba kombe la FA. Ukiachana hiyo, mechi nyingine ilikuwa ni 1-0 Simba alishinda, na mechi nyingine walitoka 0-0. Mechi nyingine Azam alipata bao 2, Simba akapata bao 3 na mwisho Simba alishinda. Na mechi ya mwisho kukutana ni Simba alipata bao 2, Azam akapata 0, na hii hapa ilikuwa ni mechi ya FA. Kwa minajili hiyo sasa Azam Football Club wana uwezo mkubwa wa kuvunja uteja kwa Simba, maana wameonekana kwa wateja kwa Simba. Na katika mechi tano za ligi kuu Vodacom Tanzania bara zilizopita Simba kashinda zote, lakini pia hajapoteza hata moja. Hizo ni mechi za tano za mwisho kwenye VPL. Lakini kwa upande wa Azam wao mechi tano za mwisho wamepata ushindi mmoja na sare 4. Wanakwenda kukutana na vijana hawa wa Didi Al Gomes da Rosa, sijui kama ataweza kuchomoka kabisa. Lakini pia tukija kwa upande wa top scorers, kwa upande wa Azam Football Club, matajiri hawa wa Chamazi wana ramba ramba, wao mkali wao wa mabao ni Prince Dube mwana wa mfalme huyu akiwa na bao 6, huku kwa upande wa Simba Sports Club ni Meddie Kagere MK14 yeye akiwa na bao 8, lakini pia mwenzake John Raphael Bocco Papa El Capitano naye akiwa na goli 8, huku mwenye goli 6 kwa upande wa Simba akiwa ni Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka. Tusubirie, je, historia mpya itaandikwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ama historia itaendelea kuwa mbaya kwa wanarambaramba? Anazungumzia Azam Football Club. Hii ni Fad Media, endelea kukaa nayo ili kuweza kupata kila habari.